Na leo nimemsikia Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi anaeleza kwamba kazi ya viongozi wa dini ni kuishauri serikali, kulinda amani, kujenga umoja wa kitaifa. Mimi siwezi kukaa na mchukia huyu Mkristo. Mungu anatoa riziki kwa watu wote wote. Heshima ya taifa na uzalendo. Anasema lazima nionekane nikitetea taifa langu. Hayo ndio yaliyotuleta hapa. Jambo la kwanza, tumekuja kuzungumza viashiria ambavyo kumekuwa na mchezo wa watu. Unajua tunakwenda kwenye uchaguzi sasa, lazima tuwe wa kweli. Uchaguzi ni kuchagua viongozi wa serikali, sio viongozi wa dini. Hatuchagui mashehe wala mapadri wala wachungaji wala maaskofu. Tunachagua viongozi wa nchi. Na nchi ni yetu sote, Waislamu ni yao, Wakristo ni yao, wasiokuwa na dini ni yao. Lakini kuna watu wanasema siku ya uchaguzi watakiwasha, watafanya maandamano. Tunao watoto sisi, haya wanayo mobilize wanaweza wakayapata, wakaingia watoto wetu barabarani wakala risasi, alafu wakishapigwa risasi, mimi nitamdai nani mtoto wangu atakapopigwa bunduki au mtoto wa jirani yangu? Na mimi nina ndoto mtoto wangu aje asome, awe pilot, awe daktari, awe engineer, aje kuwa mbunge, awe waziri. Sehemu yote atakapomweka Mungu ndio kamweka.
Mimi niombe sisi tufanye kazi moja tu. Kazi moja iwe ni kuhubiri amani ya taifa letu la Tanzania. Kazi ambayo inapaswa kufanya ni kuhubiri mshikamano na upendo katika taifa letu la Tanzania. Watumishi wa Mungu wamezungumza, hakuna kitu kinaweza kaendelea kama amani haipo. Kila kitu kinaendelea kwa sababu ya amani. Na maandiko yanasema wazi kabisa, inawezekana unaweza ukaingia kwenye ushabiki lakini usijue ni kitu gani kinaendelea. Kutoka 23 mstari wa 2 anasema usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Vijana wangu, na hasa vijana ambao wana umri kuanzia miaka 40 na kushuka, na mara zote huwa wanatumiwa sana kwa kupewa hela ili waingie barabarani na kufanya uharibifu. Usikubali kuishi na ulemavu.
Hatutaki machafuko. Tanzania ndo nchi yetu, ndo nyumbani kwetu. Hapa ndo tulikozaliwa, hapa ndo tulikokulia, hapa ndo nyumbani. Sasa tukiharibu nyumbani tunaelekea wapi jamani? Jana nilikuwa naangalia wenzetu wa Gaza wanaporudi nyumbani kwao. Nadhani waandishi wa habari mnafahamu jinsi ambavyo ile nchi imeharibiwa. Lakini pamoja na ile nchi kwamba imeharibiwa, wale watu wanarudi nyumbani kwa machozi, wanarudi nyumbani kwa furaha kwenye nchi ambayo imeharibiwa kama ile. Wanajivunia nchi yao. Sisi ambao bado hatujafikia hiyo level ya kuharibiwa nchi zetu, inatupasa tuilinde nchi yetu, inatupasa tuipende Tanzania yetu.